Utalii unasababishwa na vitu vingi. Utalii ambao umetengenezewa miundombinu huvutia watu wengi kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni kuja kutembea. Hili ni jiji la Taipei lililopo Taiwan, na huu ni utalii wa hapa Taipei. Serikali imetengeneza hizi cable car kwa ajili ya kuchukua watalii kupaa juu ya milima na kufurahia mandhari ya jiji la Taipei. Tukumbuke kwamba kinachowavutia watalii wengi ni mazingira mazuri, hasa miundombinu inaweza ikawafanya wakati wanafanya utalii wao wakawa wamerelax. Na pia tukumbuke watalii wengi wenye fedha ni wazee ambao wamestaafu. Na kama wamestaafu ina maana wana fedha nyingi, lakini wana matatizo mengi pia ya kiafya. Baadhi ya viungo vimeanza kulemaa, baadhi ya viungo vinaweza vikawa vinaleta maumivu. Lakini ukiwatengenezea mazingira kama haya, watakupatia pesa na wataleta pesa nchini. Kwa nafikiri kutengeneza cable car kwenye mlima Kilimanjaro, serikali litazame kwa jicho la pili. Tutapata fedha nyingi sana za kigeni, hasa kulenga wazee ambao wamestaafu, ambao wana pesa nyingi na hawajui wazipeleke wapi. Hivi ni vituo vya watu wanaopanda haya magari ya kutundikwa ambayo yanaitwa cable car. Yale pale yanasubiria abiria. Tumetoka kwenye kituo, tunaingia kituo kingine. Kwa hiyo ni milima ya Taipei. Unaweza kuona kule walivyotengeneza. Unaona kuna cable car nyingi za kutosha. Sasa mlima Kilimanjaro wakifanya hivi, ina maana watavutia watalii wengi, hasa wale ambao hawana nguvu za kupanda mlima. Serikali ikilitazama hili kwa macho ya pili, lazima tutapata fedha za kigeni. Wazee wao wanapenda mazingira ambayo ni ya kurelax, wametulia, hakuna vitu vinasukuma sukuma miili yao kama magari yanapita pita kwenye makorongo. Alafu anatazama mandhari. Kwa sababu unakuta wazee wengi pia wana msongo wa mawazo. Sasa akija hapa hata kama ameachwa na mke wake au ameachwa na mume wake, kwa nini akili isiwe na utulivu? Na mlima Kilimanjaro ulivyo mzuri na ile barafu yake, ukipanda na cable car unaweza kuona mandhari vizuri ya chini yalivyo. Na yale yakafanya mtu apunguze msongo wa mawazo. Kwa Wizara ya Maliasili na Utalii, hebu tunaomba mlizingatie tena lile wazo la kuweka cable car katika mlima Kilimanjaro. Ndio kuna wapandaji wengi ambao pengine hawatapanda tena, watakuwa wanaenda na cable car, lakini itaingizia fedha nyingi sana taifa. Najua kwamba pota wengi watakosa kazi kwa sababu wageni wengi watapendelea kupanda na cable car, lakini cha msingi ni pesa ingie serikalini. Hiyo pesa ikiingia serikalini, bado tunaweza kutengenezea vijana kazi nyingine wakafanya. Kwa hiyo tusiogope kuthubutu. Hapa tunaingia kwenye kituo kingine namba 10. Ina maana kuna vituo vingi barabarani. Sasa ukipanda mlima Kilimanjaro unaweza kuweka vituo vingi vya hiyo cable car. Kwa hiyo mtu anaamua akifika kituo fulani anashuka, anatembea, anapiga zoezi la kutembea kuangalia mandhari.
Hapa tunapoingia sasa. Namna hii. Kule nyingine linakuja nyuma.